Kagikuyu Godha tena na tunajangori kama dawa. Ah, mimi nasikia hapa hivi mnabonga mambo ya magunzi. Mnajua bazenga wa magunzi ni nani? Ni huyo mtu anaitwa Kasongo ndio bazenga wa magunzi wallahi. Yaani tuchocha hapa ati hao magunzi watakuwa ndonyo na hakuna ndonyo wanaweko. Hapa hivi tutaishi tu kimorife. Hawa magunzi wataendelea kutukimbisha kimorife na hiyo ndio maisha itaendelea. Mpaka penye tunaelekea, hii election tunaenda kuingia itakuwa ni wakati wa magunzi ndio watakuwa kusema. Ni hata mimi na beg msee mwenye anaweza kuwa na familia yake ni aipeleke ushago mapema ni mapema. Juu saizi magunzi watakuwa wameanza kuinua marungu na mapanga. Watu oneshao ndio wanaweza run hii Kenya venye wanaitaka. Because Kenya saizi inaelekea place inaitwa Haiti. Kama unajua place inaitwa Haiti. Na bazenga wao wa magoons ameamua kutuchocha ati atawapeleka jela ama ndonyo. Na hatuoni kitu kaa hiyo. Tumeishi kuambiwa na watu wake wa mkono, hao watu watashikwa. Na mimi sijaiona wamebambwa. Hii tumeishi kuchochwa kuchochwa. Watabambwa. Kwanza wakati wetu wa majenzi tulitokezea kwa street tukapigwa nao magunzi wakiwa wamebeba marungu. Hiyo ndio wakati wangu wa kwanza kuona gunza ametokea ati anaenda kuambia Sakaja ameng'arisha town. Saa hizo mimi nimechapwa rungu na kuja naambiwa town imeng'arishwa, na nilikuwa naandamana haki ya nani ionekane. But hao magunzi wataisha lini hii Kenya? Hiyo itakuwa ndoto tukiendelea kuulizana hiyo swali, because kichele inatembea, kichele inatembea. Kuna msee anapatiwa bob mbili enda apige mwenzake, na juu tuko juu ya madimanga, juu hata mimi niko juu ya dimanga, nikikuja nipatiwe tu bob mbili nitaitikia nitumike kama goon. Jio ndio haki yetu, tutatumika kama goons. Wameona huyu mwananchi analia sana, hana job, na job rahisi ya kumpata ni kumpata kama gunzi. Jia ni high dollar. Lakini ya gava simketi chini, mcheki instead ya kutumia vijana kama magoons, inua huyu kijana umsakie pahali umweke kama kwa job. Eh? Umsakie hata kama atafagia kwa street. Hii town iko hapa. Vijana wengi wanaweza panguza viatu. Eh? Wanaweza panguza viatu. Lakini gava inaona itupime wakati wenye hawa vijana watumike kama magoons. Juu anaona hakuna haja ya kuwatumia design nyingine. Muwatumie kama magoons. Juu prezo ndio wa kwanza wao diglo wa vijana au wadiglo ama wanaki. Wao unaona hawa vijana juu walisoma sana, hakuna haja niendelea kuwatafutia kazi, wacha niwatumie vibaya. Wacha niwatumie vibaya wainue marungu venye wanafaa kuinua. Lakini mimi ndakuambia endelea kuwainusha marungu, lakini sisi tunakuambia utaenda mdagli mdagli. Utasonga kimdagli mdagli. Hatakuwa tukikudiglo vijana. Na nyinyi ni high time tuambie vijana. Wewe angalia kijana, ni ukweli unapatiwa hii bob mbili. Hii bob mbili utaitumia mpaka miaka 5. Prezo saizi ni ukweli anakupatia bob mbili. Utaitumia hiyo bob mbili kwa hiyo miaka yote. Na saizo kuna mjamaa umemweka hospitali, umemchapa marungu, saizi amemedi. Amemedi pale hivyo hospitali. Amemedi kwa hospitali pale Kenyatta. Anaongojea apatiwe damu. Ama ile kidini yake anaongojea msee mwingine ampe. Jiulize hiyo swali. Kwa familia yako bombile itakusaidia. Hii bombile itakusaidia. We kijana, niamue hadi, amka hadi uamue kujituma. Jitume ni mapema, ni mapema ni very fast manzi. Familia inakuja. Sisi kama vijana, familia inakuja itukute. Tuache kuangalia hii mambo ya gava. Gava itatusaidia kwa mikono. Pia ndo kupatiwa bombili hazitatusaidia.
Order, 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 member.
Tuache kumwagisha watu wengine pale.
Order, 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 member.
Damu za watu ziache kumwagika na magunizi. Tuna reject mambo inaitwa nini gunizi. Na nyinyi wote tunawapatia mzege. Na Ruto ukiendelea kutumia magunizi hii design, mimi nakuata kingi kwa forward na sitawahi kosa kukuataka.